Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo nataka tuzungumze ni kuhusiana na interview ambayo jana Esma Platnumz aliweza kufanya. Huyu Esma ni dada yake Diamond, kwa wale wote ambao jamani hamjui, Esma ni dadake Diamond. Sasa huyu dadake Diamond jana aliweza kufanya interview na aliulizwa maswali mengi sana. Kwanza aliulizwa kuhusiana na maneno ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuzungumza kwenye ile interview ambayo juzi aliweza kufanya naye pia huko kwao nchini Kenya kipindi ametoa ngoma yake ya Sawa. Aliweza kufanya interview kwenye Mseto East African Radio na alifunguka kwamba yeye pamoja na Diamond wapo sawa kabisa. Unaona, eh? Na pale mwanzo kwa broko wale wanafamilia wote wa pale ni design tu ilikuwa ni hasira za hapa na pale, so sasa hivi kila kitu kiko poa, au sio? Ijapokuwa mwanadada Tanasha Donna Oketch bado hajawani block wala hajawafollow tena, unaona eh? Toka kipindi amewani follow hajawafollow tena. Sasa Esma jana baada ya kufanya interview aliweza kuulizwa kwamba ni kweli nyie pamoja na Tanasha Donna Oketch, yani nyie familia ya Diamond mko sawa na Tanasha Donna Oketch kama ambavyo alizungumza. Esma Platnumz alisema kwamba kila binadamu bwana waga anakosea na kila binadamu waga na hasira. So inawezekana pale awali ni kweli Tanasha Donna Oketch alikuwa na hasira na sasa hivi zimeisha. Na yeye kama yeye Esma Platnumz pale alipo alisema kwamba hawezi kuingilia mahusiano ambayo yalikuwa yamuhusu, mahusiano ya brother yake ni mahusiano ambayo yeye hayamuhusu kabisa. Kila mmoja anapambana na hali yake, au sio? So Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch wapatane wasipatane, yeye anasema kwamba yeye labda hadi pale ambapo watataka kumuhusisha kwamba dada, kuna hiki na hiki kipo sawa, basi atatoa ushauri kama dada mtu, lakini masuala ya kusema kwamba labda yeye ameingilia mahusiano no, sio kabisa hicho kitu, au yeye hawezi. So nakumbuka hata kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anaondoka kwa Diamond, mambo mengi yaliweza kutokea na kuzuka kwamba Esma inawezekana 100% akawa mhusika kwa namna moja au nyingine kumfukuzisha Tanasha Donna Oketch kwa Diamond. Na watu wengi walisema hivyo baada ya kumuona Esma yupo karibu sana na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa ni ex wa Diamond. Sasa hebu assume kwamba wewe una dada yako, alafu dada yako anaonekana kuwa karibu na ex wako kuliko yule mwanamke ambaye upo naye. Lazima yule mwanamke ambaye upo naye atajisikia uchungu, au sio? Na ndio kilichotokea kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Esma Platnumz. Wengi walisema kwamba Esma inawezekana kwa namna moja au nyingine kahusika. Achana na Tanasha Donna Oketch, aliulizwa pia kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan za Zari Boss Lady. Hapa ndo kwenye story kamili. Iko hivi, aliulizwa kwamba sasa hivi tunaona mapicha picha kwenye kurasa za Instagram tofauti tofauti. Watu wengi wanabuni kwamba inawezekana kwa hapo baadaye mwanadada Zarina Hassan za Zari Boss Lady akarudiana na Diamond. Vile vile tunaona hata Mama Dangote sasa hivi amekuwa akizungumza na wale watoto kwa kiasi kikubwa sana. Vile vile hata Uncle Shamte ambaye ni babake mlezi na Diamond, tunakuwa tunaona hata naye pia anajaribu kujisogeza sana karibu na familia ya Zarina Hassan za Zari Boss Lady. Kumbuke tu kwamba Uncle Shamte ndo mtu ambaye alibakishwa, yani yeye akupigwa ile block wala akupigwa ile unfollow na mwanadada Zarina Hassan, au sio? Kwa hiyo sasa hivi Uncle Shamte naye pia anaonekana ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na familia ya Zarina Hassan za Zari Boss Lady. Sasa kutokana na hayo mapicha picha ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hata jana pia Diamond Platnumz mwenyewe amemposti Zari akiwa anacheza wimbo wa Karantini. Watu wengi waliweza kushangaa na watu wengi wakahisi kwamba inawezekana hata wiki hii isiishe mwanadada Zarina Hassan za Zari Boss Lady akarudi mjengoni. So huyu Esma aliweza kuulizwa bwana kwamba vipi bwana kuhusiana na mwanadada Zari atarudi mjengoni au tu ni maneno maneno ambayo watu wanazungumza lakini hayana uhakika wowote. Esma kitu ambacho alikijibu ni kwamba kwa kawaida kwanza ni vizuri kwa watu ambao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi kumaliza tofauti yao au tofauti zao kama walikuwa wameingia katika mgogoro au ugomvi kwa namna moja au nyingine. Ni vizuri sana kumaliza tofauti. Lakini vile vile aliweza kusema kwamba yeye pamoja na familia yake yote kwa ujumla Sasa hivi wapo sawa kabisa, ni tofauti na zamani jinsi ambavyo ilikuwa kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Yani kuhusiana na ukaribu, mawasiliano ya hapa na pale, sasa hivi yapo makubwa sana. Ikumbukwe kwamba Esma juzi juzi tu haijapita hata miezi 4 alipigwa broko kwenye akaunti ya Tiffah. Maana yake na mtu ambaye alimpiga broko alikuwa ni Zarina Hassan Zari Boss Lady, kwa sababu Tiffah mwenyewe hawezi kuendesha ile akaunti. So Esma alipigwa broko kule, lakini kwa sasa hivi anadai kwamba tayari ni block, amesha party ile ni block, yani ameshatolewa ile block, lakini vile vile ugomvi wote ambao ulikuwa unaendelea sasa hivi haupo tena, na akasema kwamba issue sasa ya kurudiana na Diamond, Zari pamoja na Diamond, hiyo yeye hawezi kuzungumza kwa sababu yeye kwanza, kama tu ambavyo alisema kwa Tanasha kwamba yeye ni mtu tu ambaye yupo, ni Diamond ni kaka yake, yeye ni dada yake Diamond. So kuhusiana na issue nzima ya kimahusiano ya kimapenzi, waga ni issue fulani hivi ambayo ni very sensitive. Kwa hiyo yeye hawezi kuingilia sana na hawezi kuzungumza chochote kwa sasa hivi, lakini jinsi ambavyo alikuwa anazungumza, watu wengi walimnoti kwamba inawezekana 100% mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady akarudi Madale, kwa sababu design kama alikosa confidence hivi, alafu akawa kama anataka kusema kitu alafu hataki, anataka kusema kitu alafu hataki. So watu wengi wakanoti kwamba inawezekana hapa kuna kitu hapa ambacho kinaendelea kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady pamoja na Diamond. Ikumbuke tu kwamba hata Juma Lokole pia na yeye design kama sasa hivi tunaona pia anaposti Zari, anamposti na nini, si unajua zile, hata watu wengi pia wanasupport kwamba inawezekana Zari akarudi Madale kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana na Watanzania walio wengi. Unajua wanasema kwamba wengi wape ya wengi wape, wachache wanyime. So watu wengi design kama wanamchagua Zari. Endapo Diamond akitaka kuoa mwanamke mwingine basi atoa, lakini kama akitaka kurudi kwa ex yoyote yule ambaye ameshaachana naye, basi wengi watamchagua Zari. Pia hata dadake Diamond ambaye ni Esma aliweza kuzungumza kwamba Diamond bwana, yeye ni chaguo lake, akitaka awe mwanamke mwingine sawa, akitaka arudiane na ex wake sawa. Anadai kwamba yeye kama dada yupo tu kutoa sapoti, unaona, na kumpenda mtu yoyote ambaye Diamond atamchagua kuwa kama mke wake na kwa Esma kuwa kama wifi mtu, au sio? So yeye akasema kwamba hana tatizo lolote, na endapo Tanasha akirudi mjengoni hamna tatizo, Zari akirudi mjengoni hakuna tatizo, Hamisa akirudi mjengoni hakuna tatizo lolote. Vile vile tu ikumbuke kwamba Hamisa pamoja na Esma ni watu ambao ni marafiki sana. Urafiki wao haujawahi kufa. Yaani haijalishi kwamba Hamisa yupo karibu na Diamond, haijalishi Hamisa yupo mbali na Diamond, lakini urafiki wao ni urafiki ambao haujawahi kufa. So inavyoonekana ni kwamba Esma Platnumz yeye bwana hana matatizo na mtu yoyote, na kutokana na jinsi ambavyo alizungumza, watu wengi wakanoti kwamba inawezekana hapo baadaye mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady akarudi mjengoni. Wewe una maoni gani? Wewe una support nani arudi kwa Diamond kati ya Hamisa, Tanasha pamoja na Zari? Unamsupport nani arudi mjengoni? Unaweza kudropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini watu wengi wanamchagua Zari. Sasa sijajua kwa upande wako ni nani ambaye unamchagua aweze kurudi mjengoni. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2GETHER, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.